Wiki chache nyuma hapa Bongo Fasta tuliweka video kuhusu ajali iliyobeba hisia na historia kubwa duniani, ajali ya meli ya TITANIC. Lakini kama unavyojua kuwa ajali zinaacha alama fulani, ukiachana na makaburi ya watu au ulemavu, ajali hizi zimekuwa zikiacha mabaki ya vyombo vya usafiri vilivyotumika kabla ya kutokea kwa ajali hiyo. Kama ilivyo kwa ajali nyingine, vivyo hivyo ajali ya TITANIC iliacha mabaki ambayo mpaka leo hii yamegeuka kuwa historia, lakini pia yamebeba hisia mbalimbali za watu juu ya ajali hiyo ya kihistoria duniani kote. Baada ya miaka zaidi ya 70 ya kutokufahamu eneo halisi ambalo meli ya TITANIC ilizama, yeah, usishangae, hii ni kutokana na teknolojia ndogo ya wakati huo. Hatimaye mwaka 1985 eneo hili linafahamika. Na hapa ndipo uchunguzi wa eneo hili ulipoanza kwa kasi ya 4G. Wataalam mbalimbali walipigana vikumbo, kila mmoja akijaribu kugundua jambo fulani kuhusiana na eneo pamoja na ajali hii. Baada ya vifaa maalum kushushwa mpaka kwenye sakafu ya bahari ambako meli ya TITANIC imejilaza, ndipo wataalam waliweza kuviokota vitu takriban 5500 ambavyo vilikuwa ndani ya meli hiyo. Lakini kwa usalama wa MB zako, leo tutavitazama vitu vichache kati ya 5500. Namba 1. Wataalamu wa lugha wanasema muda ni mali, na hili lilikuwepo tangu wakati wa TITANIC. Nazungumzia miaka 1912. Saa ya mfukoni ni moja ya vitu vilivyoopolewa kutoka kwenye meli ya TITANIC, na saa hii ilikuwa milki ya kijana wa Kiingereza aitwa Edmund Stone aliyekuwa na umri wa miaka 33 wakati huo. Kama nilivyokueleza kuwa muda ni mali, Edmund hakuwa wa mchezo mchezo, kwani alikuwa katika sehemu ya meli waliokaa matajiri, yaani first class. Hii ni ishara tosha kwamba Edmund alikuwa na mali, yaani fedha. Saa hii ilikutwa katika mwili wa Edmund baada ya ajali. Si hivyo tu, funguo, risiti na kisu kidogo cha mfukoni vilitolewa katika mwili wake. Jambo la kustaajabisha ni kwamba saa hii ya Edmund ilisimama na kuacha kuzunguka kwa mishale yake saa 8 na dakika 16 usiku, muda mchache kabla ya TITANIC haijazama na kupotea katika uso wa dunia. Inaaminika kuwa Edmund atakuwa aliruka kutoka kwenye meli mpaka majini, na baada ya muda mfupi yeye pamoja na saa yake wakaganda kutokana na baridi kali ilikuwepo kwenye maji na eneo hilo. Baada ya kutolewa kwa mwili wake, vitu vyake vilipelekwa kwa mke wake aitwa Elizabeth. Namba 2. Kengele kutoka kwenye meli ya TITANIC. Kengele hii ilitumika kutoa ishara fulani juu ya hali ya tahadhari ili taratibu za kiusalama zifanyike. Mwaka 1987 RMS Titanic Incorporated walipata kengele hii kutoka kwenye sehemu ya mbele ya meli ya TITANIC. Inadaiwa kuwa muda mchache kabla meli hiyo haijagonga donge la barafu, Bwana Frederick Fleet, ambaye kazi yake ilikuwa ni kutazama kwa nje kufahamu endapo kuna lolote lilikuwa mbele yao, aligonga kengele hii mara tatu na haraka sana akawapigia simu makapteni walioko ndani wakiongoza chombo. Simu hiyo ilipokelewa moja kwa moja na ofisa ambaye aliitwa James Moody. Frederick akauliza, kuna yeyote huko ndani? Ndipo Moody akauliza, unaona nini? Ndipo Frederick akajibu, donge la barafu. Ofisa Moody akajibu, asante, kisha akakata simu. Lakini walikuwa washachelewa, kwani muda huo meli ilikuwa karibu kabisa na donge hilo la barafu. Manahodha walijaribu sana kukata kona, lakini ikashindikana. Meli ya TITANIC ikagonga donge hilo la barafu, na baada ya hapo kilichobakia ni historia mbaya kabisa kuhusiana na meli ya TITANIC. Kengele hii imewekwa kwenye moja ya makumbusho yanayotunza vitu mbalimbali kutoka kwenye meli ya TITANIC. Namba 3. Karne ya leo, pete ya ndoa ni jambo muhimu sana kwa wanandoa. Hata ukiipoteza pete kwa bahati mbaya, nyumba inaweza ingia kwenye vurugu kubwa. Sijaoa, wakina dada, nafasi bado ipo. Nitafute kupitia namba 07. Okay, nitamalizia baadaye. Pete ya ndoa ni moja kati ya vitu vilivyokuwepo kwenye meli ya TITANIC. Pete hii iliyopatikana ilikuwa ikimilikiwa na mwanamama Mswedish aliyekuwa katika daraja la tatu, yani third class, katika meli hiyo. Mwanamama huyu aliitwa Elin Lindell, aliyekuwa akihamia New York, Marekani, akiwa na mume wake Edvard. Baada ya ajali kutokea, Elin na Edvard walijaribu kuokoa maisha yao kwa kupanda katika boti ndogo za uokozi. Bahati mbaya, Elin aliteleza na Edvard hakuwa na nguvu za kumvuta ili apande katika boti. Hivyo wakati akishuhudia mke wake kipenzi akizama katika bahari, Edvard alishika mkono na akabahatika kubaki na pete yao ya ndoa.
Lakini Edward pia naye alifariki masaa machache baadaye kutokana na baridi kali iliyokuwepo katika eneo hilo. Na baada ya kuchunguza mwili wake, Edward alikuwa bado kashikilia pete aliyomvika Ellen. Namba 4. Misosi ni jambo muhimu sana. Hata kama sherehe itatumia masaa 10, ratiba ya chakula itasubiriwa bila shida yoyote. Vivyo hivyo katika meli ya Titanic, misosi ilikuwa ni jambo muhimu, ukizingatia kwamba kulikuwa na watu wa aina mbalimbali, matajiri kwa maskini, wote walikuwa na uhitaji wa chakula. Kofia ya mpishi nayo ilipatikana chini ya bahari ilikolala meli ya Titanic, na kofia hii inadaiwa kumilikiwa na muoka mikate aitwa William Edward Hine. Alikuwa na umri wa miaka 36, ambaye ni mzoefu sana wa kupika katika meli, kwani alikuwa akifanya kazi kwenye meli pacha ya Titanic iliyoitwa The Olympic. Kijana huyu akiwa na shemeji yake Frederick Godwin, wote walipoteza maisha katika ajali hiyo. Najua utakuwa unataka kuniuliza walijuaje kama kofia hii ilikuwa ni ya Bwana William. Ukweli ni kwamba kijana huyu aliandika jina lake mbele ya kofia hiyo, na hivyo ikawa rahisi kujua kofia hii ilikuwa ikimilikiwa na nani katika meli ya Titanic. Namba 5. Wakati ulimwengu wa leo selfie na picha za simu ni jambo la kawaida sana. Miaka 1912 kamera ilikuwa ni kifaa kilichomilikiwa na wachache. Katika meli ya Titanic, Slay Queen pia walikuwepo, na maanisha wale wanaopenda kupiga picha na kutuonyesha wanakula bata sehemu fulani. Okay, huyu ninayemwongelea hakuwa Slay Queen, lakini alikuwa mwanamke aliyekuwa akipiga picha mbalimbali katika meli ya Titanic, na hata baada ya ajali kutokea aliendelea kupiga picha. Alifahamika kwa jina la Bernice Palmer, binti wa Kikanada mwenye umri wa miaka 17. Akiwa kwenye meli ya Carpathia ambayo ilihusika na kuokoa watu waliokuwa katika meli ya Titanic, alipiga picha mabonge mawili ya barafu ambayo yanaaminika ndiyo iliyosababisha ajali. Lakini pia alipiga picha za watu mbalimbali waliookoka katika meli ya Titanic. Katika picha zilizopigwa zilionyesha wanawake wakiwa wamevaa makoti makubwa, hii ikimaanisha walikuwa wamevaa makoti ya waume zao ambao walikuwa tayari wamefariki katika ajali hiyo. Wakati akipiga picha hizo, mwanahabari mmoja alimuona akazinunua picha hizo na hatimiliki yake kwa dola za Kimarekani 10 tu, na binti huyu akakubali kuziuza bila ya kujua thamani ya kitu anachouza kwa bei sawa na bure. Hapo baadaye Bernice alizichangia picha zake pamoja na kamera katika moja ya makumbusho mwaka 1986, lakini hatimiliki ya picha hizo ilibaki kwa mwanahabari huyu ambaye jina lake halijatambulika mpaka sasa. Namba 6. Violin ilikuwa ikimilikiwa na kiongozi wa bendi ya Titanic, nayo ilipatikana. Kiongozi huyu wa bendi alikuwa na umri wa miaka 33, jina lake aliitwa Wallace. Violin hiyo alipewa kama zawadi na mpenzi wake Maria Robinson miaka miwili nyuma kabla ya ajali, na maanisha mwaka 1910, na violin hiyo iliandikwa "For Wallace on the occasion of our engagement from Maria", akimaanisha kwa ajili ya Wallace katika shughuli yetu ya kuvishana pete ya uchumba kutoka kwa Maria. Kama utakuwa uliwahi kutazama filamu ya meli ya Titanic, wakati meli inazama kuna watu walikuwa wakipiga mziki katika meli. Sasa kati ya watu hao katika ajali ya kweli ya Titanic, kiongozi wao alikuwa Wallace. Mwili wa Wallace ulipatikana siku 10 baada ya ajali, lakini violini yake ilikuwa kwenye kimkoba mwilini mwake. Inaaminika kifaa hichi cha mziki kilichowaburudisha wengi katika meli ya Titanic kiliibiwa na moja ya wafanyakazi waliokuwa wakiokota miili ya watu waliokuwa katika meli ya Titanic, na kilifichwa mpaka kilipopatikana mwaka 2006, na wataalamu wa sayansi walifanya uchunguzi wa violini hiyo na wakatoa majibu kuwa ni kweli ilitoka kwenye meli ya Titanic. Na mwaka 2013 violin hiyo iliuzwa kwenye mnada kwa dola za Kimarekani milioni 1.7 sawa na bilioni 3.9 kwa shilingi ya Kitanzania. Namba 7. Barua ya mwisho iliyoandikwa na abiria wa Titanic. Barua hii iliyopatikana iliandikwa na mtu aliyekuwa akifanya biashara huko New York aliyeitwa Alexander Hoveson, ambaye aliiandika barua hii tarehe 13 April mwaka 1912, siku moja kabla ya meli kuzama. Barua hii aliandika kwa ajili ya mama yake akimwelezea experience yake na vitu mbalimbali katika meli ya Titanic, kuanzia vyakula, watu na starehe mbalimbali, lakini pia uwepo wa abiria aliyefahamika kwa jina la John Jacob Astor wa nne, ambaye ndiye alikuwa tajiri wa dunia kwa wakati huo. Kijana Alexander aliandika, anaonekana kama binadamu wengine wa kawaida, japokuwa ana mamilioni ya pesa. Aliendelea kuandika, anakaa kwenye mabenchi na sisi wengine. Barua hiyo ilimalizika na maneno, Kama kila kitu kikienda sawa, tutafika New York siku ya Jumatano majira ya AM. Lakini kwa bahati mbaya, kijana huyu hakuwa kati ya waliookolewa katika ajali hiyo. Barua yake ilichukuliwa kutoka kwenye mwili wake na ikatunzwa kwenye moja ya makumbusho mpaka hivi leo. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kwa stori nyingi na za kusisimua kutoka Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi.